Sehemu sahihi ya wewe kuagiza mizigo yako kutoka China kuja nchini Tanzania si sehemu nyingine bali ni Jaba Air Solution International Trade. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja nchini Tanzania. Gharama zao ni nafuu, lakini pia mzigo utakuwa na usalama wa hali ya juu, lakini pia siku zao ni chache tu, siku 2 mpaka 3 tayari mzigo wako umeshaupata. Jina langu ni Yusuf Katalambula, hii ni Data Sports TV. Nipo na brother Geoffrey Mwamnyanyi. Kubwa zaidi ni kuhusu kile ambacho mashabiki wa Simba wanajiuliza. Wameangalia timu yao kwenye michezo mitatu tofauti dhidi ya Young Africans, dhidi ya APR, lakini dhidi ya Coastal Union. Bado wanajiuliza timu ipo, timu haipo, kama uelewi watu wakazani leo kwamba watashinda goli nyingi na kadhalika. Lakini ubora wa timu hauangalii tu kwenye kufunga magoli mengi, bali wanaangalia jinsi wanavyocheza, kitu gani ambacho kimebadilika. Sasa nipo na brother Geoffrey Mwamnyanyi, tutachambua kiujumla mechi hizo zote tatu, alafu pia tutaangalia wamejiandaaje katika msimu mpya NBC Premier League, lakini pia kimataifa, je, wana nafasi ya kufika wapi? Brother Kwema,
Salama.
tumeiona Simba kwenye michezo mitatu, wazee ubaya ubwela. Maswali yanakuwa mengi sana. Timu umeionaje? Timu umeionaje? Mbona kama inakuja na kataa, inakuja na kataa. Kiujumla kwa hizi mechi tatu ambazo umeziona za klabu ya Simba, tupate uchambuzi kwa michezo mitatu ambayo Simba amecheza, ni Simba aina gani?
Una maana ya mchezo wa Simba Day?
Simba Day dhidi ya Young Africans na dhidi ya Coastal Union.
Then nafikiri mchezo wa Simba Day ulikuwa ni mchezo wa tamasha. Hautoi picha kamili juu ya ubora wa kikosi, lakini unaweza kupatia at least sababu za engo za kuelezea tabia za kiuchezaji za wachezaji. Kwa hiyo ukiuangalia Simba kwenye Simba Day hauwezi ukapima baadhi ya mambo. Kwa mfano huwezi kupima utimamu wa mwili kwa sababu kwa kuna rotation kubwa, kila mchezaji ilikuwa ni at least naye kila mmoja apate. Lakini ukienda kwenye tabia za kiuchezaji ulikuwa unaweza kuclassify magroup kwamba huyu ni technician, huyu ni runner mzuri, huyu ni dribbler na ni runner anaweza kukokota na kukimbia. Huyu ni mzuri kwenye akili kwa maana ya utulivu kiakili kimchezo. Kuna wale ambao unaweza ukawaona kama wanaweza kuadapt mazingira haraka. Tungeweka kwenye makundi yale ya intelligence, tungesema hawa ni adversary content, kwa maana wana uwezo wa kuchukua emotional content pamoja na sociological content, then wanaziunganisha na wanapata hilo mental toughness kwenye football. Kwa hiyo tunaweza kufanya classification, kufanya upembuzi kwenye hayo maeneo. Lakini ukisema sasa unataka kuiona timu ya wachezaji, ilikuwa unahitaji kuiona timu kwenye michezo ya kiushindani. Na hapa ndipo unapoanza kuiangalia dhidi ya Young Africans na ukaiangalia pia dhidi ya Coastal Union. Ukiangalia Simba dhidi ya Young Africans utaiona ni Simba ambayo imecheza kwenye uwezo wa kimfumo, lakini bado ilikuwa inahangaika kwenye eneo la chemistry. Watu wengi wanaweza wasione kwa sababu mtu anapocheza akiwa anatimiza majukumu yake kwenye maeneo kimfumo, atakuwa anatimiza kila tukio la muhimu kwa wakati muhimu ambao unahitajika. Kwa hiyo unaweza usiione hiyo. Ukimsikiza mwalimu David Fadlu mara kadhaa amekuwa anazungumza kuhusiana na non-verbal communication. Timu inapotengenezwa, wachezaji hasa wakiwa wapya kwa asilimia zaidi ya 75, unahitaji uwanja wa mazoezi ili kuwaelekeza nini ambacho unataka kukifanya. Unaingiza falsafa zako, unaingiza mipango yako, unaingiza playing style yako, unaingiza attitude kwa wachezaji kwa wanataka wawe na namna gani ya kufikiria wakati wanacheza mpira. Lakini ile verbal communication inakuwepo wakati wa mazoezi. Sasa ili upate chemistry lazima non-verbal, ile hali ya kutokusema kwamba fanya hiki, iwe inatokea yenyewe automatically kwa wachezaji. Ambayo sasa kwenye eneo la mawasiliano, kwa mfano kwenye lugha unasema ni ile mutual intelligibility, kwamba kama mimi nafikiria hivi, mwenzangu anaweza akajua ninachokifikiria kwa jinsi ambavyo ninamuonyesha kwenye lugha yangu, ama ni lugha ya mwili au ni lugha ya kufanyaje, ya kuzungumza. Kwa hiyo ukiichukua picha ya Simba kwenye hiyo non-verbal communication ile inayotengeneza chemistry, unagundua bado. Lakini ukiangalia Simba kwenye position, kwenye eneo la kutimiza majukumu yao kwenye maeneo, unaona wachezaji wanajua wanachokifanya.
Ambacho Simba imemiss kwa sehemu kubwa ni kuwa na yule center forward ambaye kwa maana anacheza kwenye eneo la namba 9. Unasema huyu mtu timu inaweza katengeneza muundo wake, alafu kuna mtu pale juu ambaye tunaweza kumwangalia kama targeted man. Sasa kwa Simba mpaka saizi hawana Steven Mukwala, Dese unamuona anatokea pembeni kidogo kama winga, anacheza kwenye maeneo ya nusu nafasi, lakini si mchezaji ambaye anaweza akawa retain akawafanya walinzi wakati wa timu pinzani wakabakia hapo kwa kuona ule uhatari wake. Lakini vile vile ukiangalia chemistry iliyopo kati ya kina Joshua Mutale, ukiangalia kina Edwin Balua, ukiangalia chemistry na Jean Charles Ahoua, bado unaiona hawana hiyo nasema non-verbal communication haijaiva. Na actually unawaelewa kwa sababu hawajamaliza hata mwezi mmoja au miezi miwili. Ndio kwanza wanaona wamemaliza wiki ya 4 hiyo wanakwenda kwenye wiki ya 5. Na tunasema angalau timu iweze kupata chemistry inahitaji siku 90, kwa maana miezi mingapi? Mitatu. Lakini inategemeana pia na adaptation ya wachezaji kwenye hilo eneo la kupata hiyo chemistry. Kuna timu ambazo wachezaji ambao wanaweza kuadapt haraka, lakini wataadapt mazingira ila hawawezi kuadapt mfumo wa timu kwa ujumla wake. Unaona quality kwa mfano za watu kama kina Deborah Mavambo wamekuwa bora, ingawa mimi naamini kwamba mwalimu wa Simba bado anahitaji kuangalia jicho lake vizuri kwenye eneo la tactics, kwa sababu mimi ukiniuliza kwa maoni yangu nafikiri Deborah Mavambo anapaswa kuanza na Austin Okejepha pamoja, lakini vile vile kama watampata kwenye matumizi Kagoma anatakiwa kuanza kwenye hilo eneo, au anaweza kucheza pia na Fabrice Luamba Ngoma na Deborah kwenye eneo la juu, alafu chini yake akacheza Austin Okejepha. Kwa nini? Kwa sababu ukimwangalia Ngoma ni kama kuna kitu amepunguza kidogo, amepungua kidogo kwa yule Ngoma aliyemaliza msimu uliopita, na hasa ni eneo nafikiri la utulivu wa kiakili, na ndio maana unaona mara nyingi ambapo amecheza Austin Okejepha amecheza na Deborah Mavambo, alipomtoa Deborah Mavambo timu ilipoteza rhythm yake kwenye eneo la midfield. Nyakati ambazo alicheza na Mzamiru Yassin kwa mfano kwenye mechi ile ya Tamasha, Mzamiru Yassin na Deborah na Fabrice Ngoma, uliona challenge ilikuwa inatokea, walicheza kama ambavyo walicheza msimu uliopita. Hawakuonekana kama kuna kiungo mkabaji kwa asili. Kwa hiyo ukiangalia midfield yote ya Simba, Austin Okejepha mpaka saizi kwa wachezaji waliocheza ndo ambaye amethibitisha kwamba yeye ni kiungo mkabaji pase. Sasa unawatengenezea triangle ya namna gani? Lazima uwekee watu ambao watachukua mipira na mtu ambaye atakuwa anafanya sequence connection kwenye timu, kwa maana ya kuiunganisha timu. Sasa kwa tabia za kiuchezaji za Fabrice Ngoma utamwona ni sequence connector, ni central midfielder. Lakini ukimwangalia Deborah Mavambo utamwona ni box to box midfielder. Kwa hiyo ukiwa nao wote wawili utaifanya timu yako iwe na nguvu kwenye eneo la katikati kwenye kutembea, lakini vile vile utakuwa na usalama kwa sababu tayari una Austin Okejepha ambaye anacheza kwenye eneo la chini akiwa na nidhamu kubwa tactically, anaifanya back four yako kuwa salama. Na kwangu mimi ukiniuliza nitakwambia namhitaji zaidi Joshua Mutale acheze kwenye eneo namba 10 na wala sio acheze pembeni, kwa sababu Joshua Mutale technical skills anaonekana kuwa ni bora zaidi kuliko anavyocheza pembeni. So Simba inayocheza kwenye michezo yote ambayo nimeiona ikiwa inaweza kumaster muundo wa timu kwenye eneo la kucheza, lakini bado chemistry yao hasa kwenye ile non-verbal communication, ile hali ya kutokuongea alafu kujua unapeleka wapi mpira inaweza. Unaona kwa mfano nikupe scenario moja imetokea leo, imetokea alipoingia Azizi Andabwile. Kuna wakati alipiga pasi akifikiria Shedrack Boka yuko kwenye lile eneo, wakati Shedrack alikuwa kashafanyaje? Kashaondoka. Sasa ile ndio naizungumza kwenye non-verbal communication, mnaweza kusense kwamba mwenzangu kashaondoka kwenye ile eneo amekwenda kwenye eneo jingine. Ile imetokea kwa sababu wale wachezaji hawajapata muda wa kucheza pamoja kwa muda mrefu. Lakini Azizi alianticipate kwamba kwa sababu tunacheza hapa basi huyu anaweza kukimbia kwenye ile eneo, wakati kiuhalisia hajui tabia za Shedrack kwamba anapiga one pass, akili yake kubwa inafikiria kwenda kwenye eneo la juu kufanyaje? Kushambulia. Kwa hiyo angekuwa ameshamjua Shedrack kwa uhalisia huo, asingepiga pass kwenye eneo ambalo alikuwepo. Maana yake alikuwa anataka kucheza 1-2 na Shedrack, lakini angepiga pass kuelekea kwenye eneo la kufanyaje? La kushambulia. So hicho ambacho Simba wanakikosa sasa hivi ni hiyo non-verbal communication ambayo inakamilisha mawasiliano ili kuweza kupata chemistry ya kiuchezaji. Kimsingi hata kushinda dhidi ya Coast hasa kipindi cha pili nafikiri ilikuwa ni matokeo ya ukubwa tu wa baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa nao kwa maana ya vile vipawa, lakini ukiangalia kwa maana ya chemistry bado timu haijapata hiyo chemistry. So Na hauwezi kuwalaumu kwa sababu wana muda mdogo sana mpaka sasa hizi. Nafikiri baada ya Simba wakicheza mechi 5 6, alafu ikikawa tofauti na ambavyo watu wanafikiria, ndio tunaweza tukaanza kuwazungumza uwezo wa mwalimu. Lakini kwa sasa hivi Simba ni halali yao kuwa katika hali hii kwa sababu ndio wametengeneza timu mpya na vile vile wana muda mchache, muda mfupi tangu wamekutana kwa pamoja, na haya ni matokeo halisi ya sayansi ya michezo kwamba kuna vitu huwezi kulazimisha, yani huwezi kulazimisha itokee chemistry leo na kesho, hapana. Na hata wana Simba wenyewe ambao wanaipenda timu yao kwa maana wanachama na washabiki, wakifikiria kwanza kuipigia kelele sasa hivi watakuwa wanawaonea. Nafikiri wanahitaji kumpa mwalimu muda wa kuweza kuiangalia timu yake na kuitengeneza ili itakapofikia kipindi sasa wachezaji wamezoeana, wakiona hakuna chemistry hapo wanaweza kuzungumza. Lakini kwa sasa hivi Simba ni halali yao kucheza hivi wanavyocheza. Yaani hakunaga shortcut kwenye kutengeneza timu, hakuna.
Kwenye mchezo wa Simba Day alionekana Awesu Awesu, lakini michezo hii miwili hajacheza. Lakini pia Yusuf Kagoma wengi tunajua uwezo wake. Hawa wachezaji wawili kukosekana katika hii michezo miwili, unaamini kama angekuwepo kuna kitu angekiongeza au daraja lao ni sawa na hao ambao wamecheza kwa kipindi kwa michezo mbili?
Mimi kwa mtazamo wangu wanatofautiana. Awesu Awesu ni mchezaji wa daraja la kawaida kwangu mimi, kwa mtazamo wangu mimi. Tena ana baadhi ya mechi, kwa mfano michezo ambayo wanacheza na timu ambayo inacheza soft, anaweza akacheza akakupa kitu. Lakini timu ambazo zinacheza tough kwamba watu wanakuja wanagonga, Awesu Awesu hawezi kukusaidia sana kwa sababu yeye pia hapendi mwili wake uweze kupata shuruti. Kwa hiyo si mtu ambaye unaweza kusema unamtegemea sana. Ni technician kwa maana ya kuchezea mpira, lakini kumtegemea kwamba anaweza kukupa kitu bora kwenye nyakati zote, nyakati ngumu na nyakati rahisi, ni ngumu sana. Anaweza kupatia kwenye nyakati ambazo anaruhusu mpira unaruhusiwa kuwa na acceleration kwa maana ya kutembea. Mtu ambaye naamini anaweza kuleta impact chanya ni Yusuf Kagoma, kwa sababu yule ni yule hachezi kivulana, anacheza kiwanaume. Yaani mtu ambaye anaweza kukaba, anaweza kunusa na harufu za hatari, akachukua mipira, mtu ambaye anaweza kugongana, mtu ambaye anaweza kupiga pasi kwa usahihi, mtu ambaye anaweza kuitransit team kutoka eneo la chini kwenda kwenye eneo la juu, mtu ambaye ana nishati dakika 90 anaweza kuzicheza kwa usahihi bila kuona kama tanki lake limepungua. So ukimweka yule pamoja na Hussein Okejepha kwenye eneo la ulinzi, unajikuta una timu ambayo ni very solid. Lakini kwa Awesu Awesu nafikiri anahitaji dakika 20 za mwishoni wakati timu imeshacheza kwa dakika nyingi. Lakini nisema kwamba unamwanzisha hasa kwenye timu ambazo zinaamini wanacheza na Simba, na unajua ile tu brand ya Simba, timu yote inakutana nayo wanacheza wakiwa wako tough. Wanaweza akacheza kwa maana ya kuisaidia timu hasa kwenye kulainisha kwenye eneo la zone ya 14, lakini bado huwezi kumwamini kwenye michezo yote kwamba huyu ni mtu anaweza kaibeba timu mgongoni, hapana. Ila Yusuf Kagoma anaweza kupatia positive impact kwa sababu ni mtu ambaye amethibitisha hilo kukutana na hizi timu na akafanya kazi ambayo unaiona hii kwa tabia zake za kiuchezaji anaweza kufit kwenye hilo eneo.
Simba anahitaji siku 90. Wanaweza akawa wapo sawa kabisa, lakini mpaka kuanza kwa michuano ya CAF Confederation Cup naamini siku hizo zinakuwa zimekamilika. Bado na Simba anajiuliza vipi CAF Confederation Cup tutegemee kitu au bado timu itakuwa ipo katika kujitengeneza?
Unajua watu bado wana picha kidogo za siku nyingi juu ya ubora wa mpira wa Tanzania. Na watu wengi wanafikiria hivyo kwa sababu ya kipimo cha Young Africans dhidi ya timu nyingi za hapa Tanzania. Lakini kama unafuatilia mpira wa Afrika, ukiondoa nchi kutoka timu kutoka Afrika Kaskazini, na yenyewe ni baadhi ya timu, mpira wetu umekua sana, asikudanganye mtu. Yaani Simba hii unayoiona ikienda kimataifa wanakuwa tofauti. Lakini Simba hawa unaoona kwa ubora wa wachezaji ambao wamekuwa nao wamewasajili, wana ubora mkubwa kuliko wachezaji wengi sana ambao wanacheza kwenye timu nyingine za Afrika hapa. Kwa sababu kama unaweza kuenda kuchukua MVP kwenye ligi ya Ivory Coast, ukachukua mlinzi bora kutoka huko huko Ivory Coast kwa maana ya Chamou Karaboue ambaye anaonekana ametajwa kati ya walinzi bora huko. Una mlinzi kama Che Malone Fondoh ambaye alikuwa pia na yeye ni mlinzi bora. Una watu kama kina Fabrice Ngoma ambao wana uzoefu. Una mtu kama Deborah Mavambo, Austin Okejepha, uliona alipokuwa na Rivers United kitu alikuwa anakifanya. Automatically unazungumza timu ambayo ina wachezaji ambao wanaweza kufanya kitu kikubwa sana. Ila wengi wanafikiria kama ni haijawa bora sana kwa Kwa sababu ya timu iliyo bora zaidi sasa hivi kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na wenyewe ni Young Africans. Hawa Yanga unaoona wanaweza wakabishana hata nusu finali na pengine wakasogea juu kama watacheza hivi kwenye michezo ya Champions League. Kwa hiyo kwamba Simba watachezaje shirikisho, watafanyaje? Hapana. Yaani kwanza Simba wakienda shirikisho, namna yao wanavyo approach michuano ya kimataifa ni tofauti na ligi na tofauti unavyofikiria wewe. Hawawi tena Simba ambao unawadhania wewe, wanaweza wakaubonda. Kwa mfano nikupe mfano, ni watu wachache sana walijua Simba anaweza kucheza kwenye kiwango ambacho alicheza na Young Africans. Yaani ukipewa ile mechi ya Simba na Yanga, Yangao hii ya Yanga kushinda goli moja, ukaambiwa hii timu haijamaliza mwezi, unaweza ukakataa ukasema hapana, kwa sababu ilikuwa inaonekana kama vile kuna chemistry ipo. Lakini ni mpaka uangalie tactical kwenye analytics ndio utagundua kwamba kwenye safu ya kiungo kurudi chini kuna chemistry, kwenye safu ya kiungo kuelekea juu chemistry bado. Lakini pia kulikuwa na mapungufu haya ya mtu anayesimama kama mshambuliaji. Kwa hiyo ukiichukua Simba kwenye anga hiyo ya kimataifa wanabadilika kabisa. Tena kwa timu hizi ambazo wanakutana nazo, hasa kwa mfano kwenye kombe la shirikisho, Simba bado wanaweza kufanya vizuri. Ila ukichukulia historia ya mpira wa Tanzania kwamba Tanzania walikuwa ni wasindikizaji na bila kuchunguza hatua tumepiga kiasi gani, unaweza kufikiria timu zetu bado haziwezi kufanya chochote. Lakini Simba, Yanga, hata Azam wakipambana, wakijikaza, kuna kitu wanaweza wakifanya. Timu ambayo naiona kama inaweza ikapata challenge sana kwenye michuano ya kimataifa ni Coastal Union, kwa sababu pia pamoja na mambo mengine ya uzoefu bado kuvuka mipaka hawajavuka muda mrefu. Coastal ilichukua ubingwa mwaka 88. Nje ya hapo hawajawahi kuchukua tena ubingwa kwenye na kwenda kwenye michuano ya kimataifa. Sasa tafsiri yake Azam kidogo wamekuja miaka hapo nyuma wamepambana pambana, ingawa walikuwa wanaishia hatua za awali, lakini ukiwauliza Azam uzoefu walionao hivi karibuni mkubwa kuliko Coastal. Yaani Coastal ukisema mwaka 88 wazungumza umri wa mtu mzima tayari, na kizazi kishabadilika sana. Kwa hiyo mpira wa Afrika una mambo mengi, kuna kuvuka mipaka, unaivukaje? Unawezaje kutengeneza management ambayo inajua namna ya kucheza michezo ugenini na nyumbani? Timu yako ina balance ipi ya kucheza kwa kushindana na mataifa mengine? Lakini technical bench yako pia wana ubora kiasi gani kuweza kushindana na technical bench kutoka kwenye mataifa mengine yaliyosogea kidogo. So ukiyajumuisha hayo, kama watakuwa wamejiimarisha sana, kuna kitu wanaweza kufanya. Lakini ukiniuliza mimi, nitakwambia kwenye ubora wa michuano ya kimataifa, Simba na Yanga unawaweka wanakuwa exceptional kwa sababu wana uzoefu na wamekuwa wanacheza michuano. Hata kama Yanga hapo katikati walipotea, lakini ubora waliorudi nao umekuwa ni mkubwa. Lakini Azam FC wana kazi ya kuthibitisha kwamba wao pia ni moja kati ya timu shindani Tanzania ambayo inapata tiketi ya kucheza michuano ya kimataifa na kuweza kushindana. Kwa Coastal Union nafikiri wao wanapaswa kuchukua kama sehemu ya kujifunza namna gani ya kucheza michuano ya kimataifa. Kama watapata nafuu kwa maana ya kuchanga karata zao, wakafanya kama walifanya na Mungo, wakaenda mpaka hatua ya makundi, hiyo itakuwa well and good. Lakini mimi ukiniambia Coastal akitolewa mapema kwamba nitawalaumu, hapana. Ila ukiniambia Simba na Yanga wametolewa mapema, nitasema hapana, kuna shida. Lakini ikisema pia Azam FC anatolewa hatua ya awali asiende hata makundi, basi na wenyewe pia watakuwa na shida, kwa sababu kama ni kipindi cha kuweza kutengeneza timu wamekipata, kama ni kipindi cha kuweza kusajili wachezaji ambao wanajua wanaweza kushindana kwenye michuano ya kimataifa wanafahamu, na kama kusajili, uwezo huo wa kusajili wachezaji wanao. Unaona watu kina Sheikh Sidibe walikuwa ni walinzi bora, mabeki bora. Unaona kama mchezaji kama Fuentes Mendoza ubora wake, mchezaji kama Mohamed Mustafa goalkeeper, unamuona walichukua Samake nani
Samake kutoka CR Belouizdad.
CR Belouizdad kacheza michuano ya CAF kwa kiwango cha kutosha. So hakuna ambacho wanatakiwa waseme kama excuse. Yaani wakiwa na excuse kwenye hayo, basi tutakuwa tunaangalia kwenye jicho jingine, lakini kwa maana ya kila ambacho tunatakiwa kukifanya sasa hivi, taifa linaidai Azam at least hatua fulani ya kushindana kwa usahihi kwenye michuano ya kimataifa.
Shukrani sana.
Karibu.
Yale masuala ambayo wengi mlikuwa mkijiuliza, mashabiki wa Simba, mmeionaje timu yenu, lakini vipi kimataifa? Matumaini yawepo. Naamini brother Geoffrey Mwamnyanyi ametupitisha na tumeijua Simba kitu gani ambacho wanaweza kafanya. Simba kimataifa inakuwa tofauti. Hata msimu uliopita ilikuwa unga unga, lakini tumeona wamecheza robo finali, lakini pia kwenye AFL umeona jinsi gani walivyotolewa na klabu ya Al Ahly. Sisi Data Sports TV tutaendelea kukujuza kila kile ambacho kinaendelea. Je, Simba ikija kubadilika ama ikija kuongeza ubora, pia sisi tutakujuza wapi ambapo wao wameongeza kitu. Kwa nyakati zote ulikuwa nami Yusuf Katalambula, brother Geoffrey Mwamnyanyi, lakini nyuma ya kamera ni Odo Nuru.